Wanakwambia tarehe 8 ndiyo siku ya mwisho ya Yanga kimataifa.
Mimi nikwambie kwamba hivi hiyo imeisha. Mimi wale wanavyodai wenyewe wanaishi kwa historia eti oh, Yanga ana muda mrefu hajawahi kuingia sijui nini hatua hizo. Hiyo ilikuwa zama zao hizo. Zilikuwa zama zao. Kama wao al Hilal sijui walifanya vizuri, ilikuwa enzi zao hizo. Zilikuwa zama zao. Ila kwa sasa wasiishi kwa historia hizo, wala wasidanganyane na kina Simplisi Makolo eti ho sijui Yanga hana wewe.
Wasiishi kwenye historia.
Acheni umbea. Wewe Ibenge ulikuja hapa Tanzania ulikuwa unacheza na hao watani wangu, umewashindwa. Lakini mimi kile nimeshawageuza mwembe wa uani tu, nikiamka tunaangalia yameanguka mangapi, nashika shina, nafanya tu kikikiki, yanashuka yenyewe, nampiga kichapo cha mbwa mwizi. Kwa hiyo wewe Ibenge na hao ndugu zako, we njoo, cha msingi injinia kumrudisha Tuisila Kisinda, yani anaona mbali sana, ndio maana alivyomleta Kisinda tayari Kisinda ameshachukua zile formation zenu zako zote Ibenge tunazo sisi. Kashapewa Profesa Nabi, tuna kocha la kimataifa, kocha la UEFA championi. Kwa hiyo cha msingi sisi tukae mkao wa kula, kikubwa kuwapa tu nguvu wachezaji wetu, mashabiki wenzangu. Afisa habari mheshimiwa Ally Kamwe amesema kwamba kuna bendera zaidi ya 150 zimeandaliwa kwa ajili ya kushangilia siku hiyo. Kwa hiyo tunawafundisha wenzetu namna ya mashindano makubwa nitakuwa mshangilieje. Sio kuingia tu kule
Unaweza hapo wale ambao
hawa macho macho yao, hawa macho macho yao, macho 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 yenu, mtamacho macho yenu.
macho macho
Sasa sisi tunaambia lazima tuwakalishe mechi, nitakuwa tuimalizie hapa. Hata nikisema nizungumze hizo serious. Mechi ya Al Hilal inatakiwa imalizikie Benjamin William Mkapa. Mlioko mikoani tunaombeni sana mje uwanjani. Kiingilio ni bei rafiki kabisa kabisa, shilingi 3,000. Tunawaombeni ndugu zangu, Wasukuma wenzangu, nalemue lagete jihombe jitatwe yene wizo welole Yanga ya konkoi otola kelele moja mwe Yanga kuhakikisha tunashinda. Wanyiramba na waambieni owe gulewe owe monanso ni yuga itela nzo pa Mkapa Stadium wigewe nzo babawe nzo dadawe nzo monansowe owe gulewe nzo mbwanewe. Wakuria ndugu zangu nawaambieni mimi hapa mumuro mwitambura kikonga matiko nyansa kibirangusho mansha mahontire nyanke nyambiko marumo isago kinyerwa Mungu ndagamba iga tarehe 8 yo toraya kumutema umwara bono aragamba hari hirari toramotema magori ane imeche notu isire wa Benjamin William Mkapa kino nkobatebya bono kingire hora teboni siring eru ibiko bitatu ibyene mrumwetu ibiko bitatu ibyene biragotamu guwe tasha mrumwetu gati Waitango Wambura Gishere Shuma Motasha owe Mosengiwe Nzombwa newe Wairungu Motasha, muje kwa wingi tuujaze uwanja. Nimeamua kutumia lugha hizi, na hata kama na wewe unaijua nyingine waambie wenzako, yule aseme na yule, mimi niseme na huyu, huyu amwambie yule. Tukutane Benjamin William Mkapa kuhakikisha tunaipa nguvu timu yetu ya Young Africans, na tukiingia mle hakuna sio tunaenda kuzubaa tu kusubiri kamera za Azam zikumulike ndio haya, au unamsubiri Mayele afunge ndio haya. Hiyo hiyo itakuwa hiyo hiyo mwanzo mwisho, au sio?
Umesahau kuambia kuna wale mashabiki ambao tayari wametoka huko Ngara, Rulenge, ambao wamekuja kwa ajili ya Lake Bash ya tarehe 1 na tarehe 2. Wamesemaje? Wamesema hivi, sisi ni mashabiki wa Yanga kindakindaki, tumetoka Ngara, haturudi Ngara mpaka mechi na Al Hilal iishe.
Kwa hiyo
Wanakuambiaje? Bora watumie gharama zote, wamalize hela zao, lakini hawawezi wakaondoka bila kuiangalia mechi ya Al Hilal na Yanga. Mpaka sasa hivi ndio wako safari, wakifika tu wanakuambia sisi haturudi mpaka tuione. Wewe angalia, jiulize ni kwa jinsi gani ambavyo Yanga inapendwa mpaka mtu tangia tarehe 1 akae da mpaka tarehe 8. Wewe hauoni kama ni kitu cha ajabu
haya ni mahaba mazito.
sana?
Kwa yote kwa yote jamani, serious comedy weka pembeni.
Ndio,
Mchezo ni mchezo mkubwa. Mashindano haya na watu wanatumia kila aina ya staili.
ndio,
Kwa hiyo kama unaweza kupuliza puliza unavyoweza. Kama unapiga madua piga dua unavyoweza.
piga dua hatari.
Yaani hapa mimi nimeongea serious, sichekeshi hapa.
Yaani wewe kama unaweza kupuliza puliza kweli hapa, tunaambizana ukweli sasa. Wewe watu tumewaona kule wanaenda mpaka na vimoshi moshi kwenye uwanja.
Kaka, usizungumzie masuala ya faini kaka.
Unafikiri wewe tukutane Benjamin Sisi kuunguza tusiunguze, ila kama unaweza kupuliza puliza.
Masuala ya kuunguza uwanja. Polisi.
Sio wewe ni mchawi kweli, wewe mchawi afu wewe mchawi afu unakuta ni Yanga. Hivi wewe kweli wewe utakuwa unahangaika hangaika tu na kuwaloga tu watu wasifanye maendeleo.
Mi nishapiga simu kwa bibi bwana.
Loga Waarabu hapo kula leko ishiwe nguvu.
Nishapiga simu. Nishapiga wewe.
Tukiingia uwanjani goli 9 10 hivyo. Tunaandika tunakuwa miongoni mwa maajabu ya dunia. Yapo sijui 7 tunaweka ajabu la 8. Kaja Al Hilal kala sijui goli 15. Loga.
Mi nimeshapiga
Nimemaliza.
Aya, aya.
Proper
Ay, ay, ay.
nini?
Unaona?
Deformation.
Maana yale yale yanakuja pale kwamba mpira una matokeo mangapi?
Zamani enzi sasa hivi yani sio kwa wachezaji tulionao. Tunasemaje sisi?
Hujamalizia proper
Proper transformation of course. Yeah, tulishasoma sasa muda kuishangilia Yanga tu. Kwa hiyo Yanga wafanya proper mbona natamka afu na proper deformation.
kaka.
Oh yeah, deformation. Yeah.
Watajaza bwana.
Mtajaza.
proper
Bwana nao unaona kazia sana. Kwa hiyo bwana, kwa hiyo niwaambieni ndugu wananchi, ndugu wana Yanga wenzangu, yes, I say, I'm telling you from my heart, yes, we are so good and we are going to we just pray to our Lord in order to help our Africans in order to kurareki at the group stage, yeah. Because we have we have quality players, yeah. You just see like Mr. Mayele, Mr. Aziz Ki, you know, Mr. Faisal Toto Abdallah, you know, yeah, it means when you support Young Africa, English is coming on, yani inakuja yenyewe.
ndio sasa hivi ni kwenda.
Yes, hakuna haja ya kumaliza ada kwenda kupiga eti kozi ya Kiingereza na kati Yanga ipo. Alafu kitu kingine cha kuambia wana Yanga wenzangu, yani dunia nzima ni Yanga, isipokuwa wengine wanakuwa wapo huko waliko, wapo kimwili, ila kiroho tuko pamoja nao. Na ndio maana kila hata aliyezaliwa yule Donald Trump alipozaliwa siku ya kwanza aliita Yanga,
Ndio.
ila alipokuwa basi mwili ukamlazimisha kwenda kwenye timu hiyo anayoitaka, lakini kiroho tuko nao wote. Kwa mimi niwaambie Africans tatu ambapo tunakwenda kucheza na shooting nani ile Ruvu Shosti.
Mombasa
Wanahamu wanahamu lakini wanagundu habibi wanalilia bakola watakutana na virungu.
wanalilia bakola watakutana na kirungu.
Wanahamu wanahamu.
Turudi kwa ndugu yangu. Ndugu yangu, wanasema kwamba wananchi mmemkataa kabisa Manara. Sasa hivi kama hamumsemi
Lini wapi?
Nani mwananchi kasema?
Wapi maji yatapita
Mwananchi nani kasema?
baada ya Ally Kamwe kutua mmesema Manara basi.
lini?
Hajasema mwananchi yeyote.
Kwanza
Yaani ukisikia mwananchi hakuna mwananchi, haijalishi yani hata huyo mwananchi, kwa sababu mashabiki wa Simba na wenyewe ni wananchi, na wenyewe hawajasema, labda kama ni watu kutoka polini huko.
kiroho.